Maji safi na salama ni hitaji muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wanyama pamoja na viumbe wengine katika jamii, lakini pia katika mahitaji ya uchumi. Nchi yetu Tanzania imejaliwa na vyanzo vingi vya maji kama vile mito, maziwa, maeneo oevu, malambo na kadhalika. Maji ni muhimili wa maisha ya mwanadamu na hayana mbadala.
Nasema hivi kwa sababu maji hayana mbadala. Tukikosa maji kwa sababu yoyote ile, hata kwa matendo yetu wanadamu, lawama ni kwa serikali, na hatuoni vitendo tunavyovifanya, hasa tunaoishi mjini. Tunaishi mjini na hatuoni mazingira yanayotokea kule nyuma. Kwa hiyo kasoro ndogo ikitokea kwenye maji, kwenye umeme, lawama ni kwa serikali. Kwa hiyo niombe sana tufanye kazi wote kwa pamoja, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika maeneo mbalimbali, tufanye kazi kulinda vyanzo vya maji ili kusiwe na shida ya maji wala kusiwe na shida ya umeme. Mawili yote haya ni kutokana na kuharibika kwa mazingira yetu.
Ni wakati mwingine katika makala maalum ambapo tunaangazia utekelezaji wa miradi ya mabwawa ya uvunaji maji ya mvua katika maeneo tofauti nchini ambayo tayari imetekelezwa, ikiwa ni njia mbadala ya utunzaji maji ambayo yatafaa kutumika wakati kuna uhaba ama upungufu wa maji ya kutosha ama maeneo yenye ukame. Vyanzo vya maji vinavyotoa maji vina usalama upi? Kwani maji kwa ajili ya matumizi huhitaji ubora na usalama kwa ajili ya matumizi. Uvunaji wa maji ya mvua ni kuvuna na kuyahifadhi kwa ajili ya matumizi. Ili kutekeleza ama kuwezesha njia sahihi ya uvunaji wa maji ya mvua yaliyowekwa kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Miongozo hii ya uvunaji maji ya mvua inakwenda sambamba na Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002. Uvunaji wa maji ya mvua ni kukusanya, kuhifadhi na kusafisha maji hayo ambayo humwagika katika paa za nyumba na maeneo mengine. Maji ya mvua yaliyovunwa hufaa kutumika katika matumizi mbalimbali kama vile kunywa, kupikia, kufulia, umwagiliaji katika mashamba na pia shughuli nyingine za kiuchumi ambazo hutegemea ujazo wa uvunaji maji hayo. Uvunaji wa maji ya mvua umefanyika sana katika maeneo ya vijijini zaidi ambapo kuna mvua za kutosha, yaani appreciable amount of rainfall. Maji haya yote yanayovunwa kupitia mvua katika vyanzo vya maji kupitia miradi ya mabwawa ni muhimu sana, lakini swali la kujiuliza hapa, je, upi ni usalama wa mabwawa haya? Na je, ni mambo gani huzingatiwa katika ujenzi ili yaweze kudumu kwa muda mrefu na yasiweze kuleta madhara? TBC inafika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Wizara ya Maji, ambapo zipo ofisi za idara ya rasilimali za maji. Hapa inakutana na Bi Domena Msonge. Yeye ni mkuu wa kitengo cha usalama wa mabwawa. Hapa anaeleza juu ya majukumu yao, nini wanachokisimamia na ufuatiliaji wa mabwawa husika baada ya ujenzi.
Kitengo chetu kupitia idara ya rasilimali za maji kina jukumu kubwa la kusimamia, kuratibu, kuhakikisha kuwa mabwawa yote yanayojengwa nchini, mabwawa ya maji na mabwawa ya tope sumu yako salama. Serikali ilitunga sheria ya kusimamia usalama wa mabwawa baada ya kuonekana kuwa pamoja na kwamba mabwawa ni chanzo kikuu cha maji, lakini kisiposimamiwa vizuri ni kinasababisha maafa. Mabwawa ya maji yakibomoka yanasababisha mafuriko. Mabwawa ya tope sumu yakibomoka yanasababisha sio tu mafuriko mpaka na vifo kutokana na ile sumu. Kwa hiyo jukumu la kitengo hiki ni kuhakikisha kabla mmiliki wa bwawa hajajenga bwawa lake linakuwa na sifa na vigezo vinavyostahiki kuhakikisha kwamba litakapokuwa limekamilika kujengwa litakuwa salama. Kwa hiyo jukumu letu ni kusimamia, tunatoa vibali vya ujenzi wa mabwawa na vibali hivyo vinaenda sambamba na kuhakikisha zile sanifu zilizotengenezwa kwa ajili ya ujenzi wa bwawa zinakidhi vigezo vya usalama wa bwawa husika. Lakini pia tunayasajili yale mabwawa ili kuweza kuyafuatilia yakiwa yanaendelea kutumika, kuhakikisha kwamba yanaendelea kuwa salama siku zote. Na tunaratibu wataalamu wa mabwawa kote nchini. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa kuwasajili na kuwatambua ili kuhakikisha kuwa kila mtaalamu ambaye ni mhandisi anayejishughulisha na shughuli za mabwawa basi ana sifa za kusimamia bwawa hilo ili litakapokuwa limekamilika likiwa linatumika tuhakikishe kwamba bado liko salama. Na lengo ni kulinda mazingira na mali za jamii.
Kupitia mabonde ya maji zina dhamana na ushiriki mkubwa sana katika kusimamia uchimbaji wa mabwawa haya katika maeneo tofauti yaliyoainishwa kwa ujenzi. Je, kitengo hiki kina ushirikiano gani wa karibu na bodi za maji?
Kupitia idara yetu ya rasilimali za maji na sheria yetu ya rasilimali za maji namba 9 ya mwaka 2000, namba 11 ya mwaka 2009, mabonde yalipewa jukumu la kusimamia rasilimali za maji kote nchini. Kwa hiyo jukumu letu sisi namna gani tunashirikiana na mabonde, kutokana na kuwa mabonde ndiyo yaliyoko kwenye jamii. Kwa hiyo wao ndio kiungo kikubwa cha kuisaidia serikali kupitia idara yetu kuhakikisha yale majukumu ya usalama wa mabwawa tunamfikia kila anayemiliki bwawa la maji. Kwa mabonde yamepewa jukumu la kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Kwa hiyo katika utunzaji huo mabwawa ni sehemu ya hicho chanzo cha maji. Kwa hiyo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba kila bwawa linalojengwa kwenye bonde husika pamoja na kuvuna maji lakini bado liwe salama. Na mabonde pia yana jukumu la kutafuta vyanzo vya maji. Na vyanzo vya maji kuna mito, maziwa, visima na mabwawa. Kwa hiyo inapokuja jukumu la mabwawa, kwa sababu sisi ni wataalamu, unapokuwa ni msimamizi kwa maana regulator, lazima uwe unajua zaidi kuliko mjenzi. Kwa hiyo kutokana na kwamba sisi tumejengewa uwezo kwa maana ya wataalamu na vifaa, kwa hiyo tumekuwa ni chachu ya kuwawezesha mabonde kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotakiwa.
Changamoto za mabwawa kama alivyotaja Bi Msonge, mkuu wa kitengo cha usalama wa mabwawa, ni pamoja na sumu, tope. Je, ni mara ngapi wamekutana na changamoto ya hali hiyo? Na je, nini ambacho kitengo hiki cha usalama wa mabwawa wanakifanya katika kuzuia hali hii na vile vile kuzuia ama kudhibiti hali hii?
Kama unavyofahamu sasa hivi nchi yetu iko katika uchumi wa kati na serikali imekuwa ikihamasisha wawekezaji, na sekta ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi ni sekta ya uchimbaji madini, na ndiko mabwawa ya tope sumu mengi yanakopatikana. Kwa hiyo kabla ya changamoto ni kwamba tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu sana na Tume ya Madini ambayo inasimamia moja kwa moja wawekezaji katika sekta ya madini. Tunashirikiana na watu wa NEMC katika kuhakikisha kwamba mazingira ya wawekezaji katika sekta ya madini yako salama. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuyafuatilia mabwawa yote yale ya tope sumu kuhakikisha kwamba hayavuji Kwa maana ya kivuja yanachafua maji chini ya ardhi na hayajai kupita kiwango cha usanifu kwa sababu yatachafua maji juu ya ardhi. Na kuna baadhi ya migodi tumepata hizo changamoto, tunatembelea unakuta bwawa limejaa. Kwa hiyo jukumu tunalolifanya ni kulifunga na kumwelekeza mmiliki wa lile bwawa. Hatua ya kwanza ni kurekebisha yale mazingira, na hatua ya pili ni kujenga bwawa lingine linalokidhi vigezo ili aendelee na uzalishaji.
Usalama wa mabwawa ni nini ambacho kinathaminisha kwa bwawa hili ni salama? Vigezo na sifa ni zipi?
Kwa upande wa mabwawa ya maji, sifa ya kwanza ni kwamba mabwawa ya maji yamegawanyika katika makundi tofauti. Kuna mabwawa madogo sana tunaita malambo, kwa Kiingereza yanaitwa charcoal dams. Yale malambo sifa yake ni kwamba liweze kuhifadhi maji pasipo kubomoka na linajengwa kwa kuchimba. Na aina ya pili ni mabwawa madogo ambayo unajenga kwa kutumia udongo, lakini mtumiaji wa hilo bwawa anatumia maji kutoka kwenye bwawa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo tunaangalia kwamba hili bwawa limekidhi vigezo, tunaangalia lile tuta ambalo limejengwa kwenye hilo bwawa lina uwezo wa kutunza yale maji pasipo kuvuja, na lina uwezo wa kutunza yale maji kulingana na chanzo husika bila kupitisha maji juu ya tuta ili lisije likabomoka. Kwa hiyo ile michoro ya kisayansi na taarifa zetu ambazo tunazikusanya za mvua za mito ndio zinatuongoza kusema hili bwawa liko salama. Na kuna mabwawa makubwa ambayo sifa yake ni kwamba lile bwawa linapojengwa lazima liwekewe utoro wa maji. Kwa maana ule mto ambao tunauzuia wakati tunajenga ile tuta, lile bwawa letu likijaa, basi yale maji yaendelee na safari kwa utaratibu wa kisayansi. Tunayaongoza yale maji yaendelee na safari bila kubomoa bwawa letu. Kwa hiyo cha kwanza tutaangalia bwawa kama limejengwa liko imara, lakini limewekewa utoro wa kutosha kulingana na takwimu ambazo mabonde wanazikusanya, zile takwimu za mito, takwimu za mvua. Kwa hiyo tunaziangalia kwamba ule utoro unaojengwa uendane sambamba na uwezo wa kile chanzo, ili itakapokuwa limejaa basi maji yaendelee kupita. Lakini kwa sababu ni kubwa pia lazima tulitunze. Kwa wakati wa kulijenga pia ule usanifu ili ukidhi vigezo, lazima liwekewe sehemu ya kutolea yale maji. Tunaita intake, inlet na outlet. Kwa hiyo itawekewa bomba ambalo kila mtumiaji sasa anayetaka kutumia maji kutoka kwenye ile bwawa atalazimika kuchota kuanzia nje ya bwawa letu. Kwa hiyo ile bomba litaungwa miundombinu, kama linahitaji kufungwa mtambo wa kuchuja maji basi utafungwa kutoka kwenye hiyo bomba, na kama kuna watumiaji wanachota maji ya kawaida basi miundombinu yao itaungwa kutoka kwenye ile bomba. Na kwa kufanya hivyo sasa bwawa letu kwa tumejihakikishia kwamba liko salama, kwa sababu halina mwingiliano na mifugo wala halina mwingiliano na shughuli za kibinadamu.
Kwa takwimu sahihi, Bi Msonge anataja idadi ya mabwawa nchini. Kwa sasa utambuzi wa mabwawa umefanyika.
Mabwawa ni mengi kutokana na kwamba sheria inamruhusu kila ambaye ana sifa za kumiliki bwawa anaweza akajenga bwawa. Lakini sisi tumekuwa tukifanya tathmini ya kufuatilia mabwawa yaliyojengwa. Kwa hiyo kwa kanzidata yetu tulionayo mpaka sasa tumeshaweza kutambua mabwawa 737 ya maji na mabwawa 55 ya tope sumu.
Ni nini kinachosababisha bwawa kubomoka? Na endapo changamoto hiyo inajitokeza, kitengo hiki kinafanya nini? Mkuu wa kitengo cha usalama wa mabwawa anaainisha sababu zinazosababisha.
Mabwawa mengi ya maji yamejengwa muda mrefu, na kazi tunayoifanya katika kuyatambua, hatuishii tu kutambua kwamba bwawa lipo, na kwa sababu tuna wataalamu, tuna vifaa. Kwa hiyo tunapotambua lile bwawa tunaliangalia na sifa lilionayo kwa sasa, hali halisi. Kwa hiyo tunapotambua tunaweka rekodi kwamba hili bwawa lina changamoto gani, kama linahitaji utunzwa, linahitaji ukarabati, au linahitaji kujengwa jingine. Na ili tufike kwenye hatua gani ya kulikarabati, tunaanza na changamoto ya bwawa husika. Na mabwawa yetu mengi yana changamoto ya uhifadhi, ya kutunzwa. Kwa sababu mabwawa mengi yamejengwa kwa kutumia udongo, kwa maana yanaweza kustawisha miti kwenye lile tuta. Lisipotunzwa vizuri, kuna miti mikubwa ikiota juu ya tuta inasababisha lile bwawa linakuwa na mipasuko midogo midogo, na hiyo mipasuko midogo midogo inasababisha yale maji yanaanza kuvuja kupitia hiyo mipasuko. Baadaye mipasuko inakuwa mikubwa, ndio hapo bwawa linapata changamoto ya kubomoka tuta. Na kuna mabwawa mengine unakuta yanapata vichuguu kwa sababu tunajengea udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo kwa sababu halitunzwi, unakuta vile vichuguu vinatengeneza mashimo ambayo baadaye yale mashimo yanaanza kuvujisha maji, baadaye lile tuta linabomoka. Changamoto nyingine ni shughuli za kibinadamu. Watu wanakuwa wanalima juu ya kile chanzo. Kwa hiyo kutokana na kufanya shughuli za kilimo, mvua inaponyesha yale maji yanakuja na tope. Kwa hiyo lile tope linaendelea kujikusanya ndani ya lile bwawa, hatimaye lile bwawa linakuwa limejaa tope. Kwa hiyo likishajaa tope linakuwa haliwezi tena kuhifadhi maji kutokana na kwamba maji yote yatakuwa yanapita kwenye ule utoro wa maji. Na shughuli zingine ni mifugo. Kutokana na wafugaji kutokuwa mabwawa hayakuwekewa ile mabirika ya kunyweshea mifugo, kwa hiyo unakuta wafugaji wanaingiza mifugo moja kwa moja kwenye bwawa. Kwa kufanya hivyo wanatengeneza mmomonyoko wa udongo kwenye tuta ambalo kwa kadri mvua zinavyoendelea kunyesha linabomoka. Kwa hiyo tunapokuwa tunayafanyia tathmini ndio tunapoweza kubaini kama limesababishwa na miti na limebomoka, basi tunalitathmini na kuweza kulikarabati, kulirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Na kama limejaa udongo, tunatathmini kama kuna uwezekano wa kuongeza urefu wa lile tuta. Lakini changamoto ya kuongeza urefu wa tuta ni unaongeza sehemu ya kujaa maji. Ule uwanda wa maji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanaishi karibu na lile bwawa, kuna wakati mwingine huwezi kuongeza tuta kwa sababu kwa kufanya hivyo unafanya wale watu wapate mafuriko ya maji. Kwa hiyo sifa ya kuongeza tuta ni pale bwawa lilipo kama hapata ingiliana na maisha ya watu na shughuli za watu za kiuchumi kwa kuongeza urefu wa hilo tuta. Badala yake tukashauri kujenga bwawa jingine sehemu nyingine.
Maji ni uhai kwa maendeleo endelevu. Je, manufaa ya mabwawa haya mbali na kuwa chanzo kikuu cha maji ni yapi?
Kutokana na nchi yetu sasa hivi inaenda kwenye janga la ukame, mabadiliko ya tabia nchi, mvua zimekuwa zikinyesha katika mpangilio ambayo sio wa uhakika. Na wizara yetu kupitia idara ya rasilimali za maji tumeingia makubaliano na mamlaka ya hali ya hewa kushirikiana kupeana takwimu ili zitusaidie katika kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo faida ya kwanza ya mabwawa ni kuvuna yale maji ya mvua ambayo yananyesha kwa ule muda mfupi. Kuna baadhi ya mikoa ambayo iko maeneo kame inapata msimu wa mvua mara moja kwa mwaka. Sasa maeneo ambayo yanapata msimu wa mvua mara moja kwa mwaka, tunajenga mabwawa ili kuvuna yale maji ambayo tunayapata kwa hiyo miezi michache ambayo mvua itanyesha, na maji hayo yatatumika kwa shughuli za binadamu, za mifugo, za kilimo wakati wa kiangazi. Kwa hiyo mabwawa yetu yanasaidia kutatua changamoto kubwa ya maji hususani wakati wa kiangazi kwenye maeneo ambayo mara nyingi yanapata mvua mara moja kwa mwaka. Kwa maeneo ambayo yanapata mvua muda mrefu kidogo, kwa maana ya mara mbili kwa mwaka, tunajenga yale mabwawa ili kupunguza shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kwa mfano, unakuta kuna mto ambao unapitisha maji muda wote, lakini kama mfugaji atapeleka mifugo na mkulima akalima karibu na chanzo, kile chanzo kitakauka. Kwa hiyo kukilinda, tunajenga bwawa ili shughuli za kibinadamu Zifanyike pembezoni mwa chanzo chetu cha maji, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumekilinda kiweze kutoa huduma ya maji kwa kipindi chote cha mwaka mzima.
Mbali na mabwawa, njia za uvunaji maji ya mvua ziko za aina nyingi. Mfano mzuri ni kupitia mapaa, makaravati na nyinginezo. Je, njia hizi zingine zimehamasishwa kwa kiwango gani cha mwananchi mmoja mmoja?
Kwa ukiacha uvunaji wa maji kutumia mabwawa, kutumia mapaa tunashirikiana na TAMISEMI kwa sababu ndiye mwenye wadau wakubwa wanao wa majumbani na taasisi zake. Na TAMISEMI wametengeneza sheria ndogo za kuhamasisha na namna bora ambavyo kila mtu ambaye ana taasisi aweze kuweka miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Na hizi njia zingine tunashirikiana pia na taasisi zingine wanapokuwa wanatekeleza shughuli zao za kijamii. Kwa mfano watu wa barabara, kama kuna uwezekano wa kuweka bwawa dogo wakati wanafanya shughuli zao za ujenzi, basi tumekuwa tukishirikiana nao, tunatambua yale maeneo, tunajenga mabwawa madogo tunaita malambo, ambayo tunakuwa tunatumia makaravati kama chanzo cha kuvuna hayo maji. Na mabwawa ya mfano tumeshajenga ile barabara ya kutoka Dodoma kwenda Arusha kupitia Babati. Pale wilaya ya Chemba tumeshajenga mabwawa mpaka sasa 4 na tunavuna kutumia makaravati.
Mkuu wa kitengo cha usalama wa mabwawa anatoa wito kwa wahandisi wenye kupewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa mabwawa haya ni mambo gani ya kuzingatia?
Tunacho wasisitiza wataalamu wetu wanaoshughulika na shughuli za mabwawa, kwanza tunawataka wazingatie sheria. Sheria imetoa mwongozo mzuri kwamba mtu yote anayeshughulika na shughuli za mabwawa lazima awe amesajiliwa. Na lengo la kufanya hivyo kwa kujisajili, atazingatia miongozo ya namna bora ya kujenga bwawa ambalo litakidhi mahitaji kusudiwa, lakini wakati huo litakuwa salama, halitaleta madhara kwa mazingira, halitaleta madhara kwa jamii. Na tunawasihi wataalamu wetu watambue kwamba mabwawa pamoja na kwamba tunayahitaji kwa ajili ya kuhifadhi maji, tusipoyatunza vizuri mabwawa hayo hayo yanatengeneza maafa. Kwa hiyo sisi wataalamu tusiwe sababu ya kusababisha maafa kwa kutumia mwamvuli wa kutatua tatizo la maji. Tufanye kazi yetu kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo, kwa sababu tuna sheria ya rasilimali za maji inayotuongoza kuhusu shughuli za mabwawa. Tuna kanuni za usalama wa mabwawa za mwaka 2013 na tuna miongozo ya namna ya kujenga mabwawa ambayo inaitwa miongozo ya usalama wa mabwawa. Lakini tumeenda zaidi, tuna mwongozo pia wa uvunaji wa maji ya mvua kwa kutumia njia zote za mapaa, za mabwawa, za makaravati, za barabarani. Kwa hiyo tunawashauri wataalamu wachukue miongozo iliyopo ili tufanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili mabwawa yetu yawe salama na jamii yetu iwe salama pia.
Uvunaji wa maji ya mvua sio mbinu ama njia mpya sana, kwani ni njia ambayo imekuwa ikitumika wakati wote katika historia ya sekta hii ya maji, ambayo yamekuwa yakifanyika katika kada za nyumba za watu binafsi ambao wao walivuna maji kwa njia za asili kupitia mapaa ya nyumba zao. Lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetambua umuhimu wa uvunaji maji ya mvua na hivyo ndani ya miaka hii miwili kuongeza nguvu kubwa katika kujenga mabwawa ya uvunaji maji ya mvua na kuyahifadhi kama njia mbadala ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji kwa nyakati zote na hasa katika maeneo yenye ukame ama uhaba wa maji.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.